Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Taarifa nyingine ambayo nataka nikupe rafiki yangu ni kwamba aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi na mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi Dkt. Mwigulu Nchemba, yeye amewataka wananchi wa jimbo lake kutoulizia milioni 50 za kila kijiji ambazo ziliahidiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli wakati wa kampeni. Kwa mujibu wa mbunge huyu, serikali imetoa milioni 800 kwa ajili ya kujenga hospitali ya tarafa katika baadhi ya kata kwenye jimbo hilo, pamoja na kupatiwa bilioni 2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ambayo inawanufaisha wananchi wake. Katika mkutano wake wa hadhara jimboni mwake, Mwigulu anasema, nisikilizeni wana Iramba, serikali imetupatia milioni 800 za kujenga hospitali za tarafa Kinampanda na Ndago. Tumepata zaidi ya bilioni 2 kujenga daraja tarafa ya Sheluhi. Tumeshapata zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya maji. Hizi ni huduma za watu wote na hazikuweko kwenye ilani. Ni upendo wa maono ya rais. Tunashukuru Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, badala ya kulizaliwa milioni 50 na kwa vikundi tutaendelea kuwapa 10% ya mapato ya ndani. Wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, Rais wa Daktari John Pombe Magufuli aliahidi kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba atatoa shilingi milioni 50 kwa kila kijiji kwa nchi nzima kwa ajili ya maendeleo, swala ambalo mpaka sasa hivi halijatekelezwa. Kwa hivyo wananchi wengi wamekuwa wakihoji kwamba hizi milioni 50 ni vipi, na majibu yake ndo kama haya ambayo Mwigulu Nchemba ameamua kuwapatia wananchi wake kwamba jamani, pamoja na kwamba mjapata hizo milioni 50, lakini yako mengine ya kimaendeleo ambayo yamefanyika. Na unajua Mwigulu Nchemba anapozungumza swala kutetea serikali, wengi wanajaribu kulizungumza katika njia tofauti, kwa sababu huyu ni miongoni mwa mawaziri ambao waliwahi kutumbuliwa. Utakumbuka kwamba alikuwa ni waziri wa masuala ya ardhi, akahamishiwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na baadaye akaja akatumbuliwa na nafasi yake kuchukuliwa na Mheshimiwa Kangi Lugola ambaye ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Tanzania mpaka hivi ninavyozungumza. Kwa hivyo pale ambapo watu wanaona waziri kama aliyekuwa waziri kama huyu anatumbuliwa alafu anaitetea serikali, wengi wanashtuka, lakini inaonyesha ni jinsi gani mheshimiwa huyu ana ukomavu katika siasa. Si ndio bwana? Ana ukomavu katika siasa. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Usisahau kulike na kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.